Nadhani miongoni mwa mastaa wa kike wa Afrika Mashariki ambao wanajituma sana katika biashara sasa hivi, huwezi kuacha kumtaja Huddah Monroe, na hii ni kwa sababu biashara yake ya Huddah Cosmetics imekuwepo kwa muda mrefu sana na inaendelea kufanya vizuri, kwa sababu nafahamu kuna mastaa wameanzisha biashara hapo zinafanya kazi kwa miezi kadhaa, mwaka, wanashindwa kuendelea, wanaacha, lakini kwa kipindi kirefu sana Huddah Monroe amekuwa consistent na hiki ambacho anakifanya, na biashara yake inazidi kukua sana, biashara ya urembo, lipsticks na vitu vingine. Waona jinsi ambavyo pia wasichana wengi wa East Africa wana support brand yake. Sasa nadhani pia amechoka kuona kwamba watu bado wanamfikiria ni Huddah yule wa zamani, kwamba anajiuza na vitu kama hivyo. Hivi karibuni kumekuwepo na story ambayo ina trend sana huko nchini Kenya kuhusiana na mtangazaji huyu aitwaye Kamene Goro ambaye alisema kwamba haamini kama Huddah biashara pekee inamwezesha kununua gari kali kama vile Range Rover na kuishi katika nyumba za kifahari huko Nairobi. Sasa ni kitu ambacho kikweli kinamkata sana Huddah kuendelea kuona kwamba watu wanafikiri kila ambacho anakipata kinatokana na yeye kujiuza. Sasa ametumia Insta story leo kuandika hivi: I wish PUSSY paid as much as people assume, cause I wouldn't be hustling so effing hard. It just be laying there. Naona kwamba na tamani kama kujiuza ama kuuza uke kingekuwa ni kitu kinacholipa, kwa sababu ni ya nini sasa ningekuwa nahangaika kufanya kazi, si ningekuwa nalala tu. Getting effed and getting money, au sio? Kufanywa ili kupata pesa. PUSSY doesn't pay, especially not in America. Too many beautiful girls who are extremely cheap. Kwamba kujiuza sio kitu ambacho kinalipa sana, hasa hasa kama sio Marekani, kwa sababu kuna wanawake wengi sana wazuri, lakini vile vile ni wa bei rahisi kabisa, bei che. Hapa anasema if a man gives you $1,000 in cash, here is a nightmare, LOL. Kwa maana kwamba kama mwanaume akikupa $1,000 cash hapa Afrika bila shaka au Kenya, basi ni ndoto ya usiku. There is money here in business, not in selling PUSSY. Hapa anaongeza PUSSY can only take you so far, looks fade, the brain doesn't. SMH, and shaking my head. Akaongeza you can downplay my hard work or you want to make yourself look good, kwamba unaweza ukadharau kujituma kwangu ili ujisikie vizuri. I'm still not revealing all my businesses to the public. Bado sitoweka wazi biashara zangu kwa umma wafahamu. Unaona, nadhani hiyo ni strategy ambayo ameamua kuiweka, lakini hiki ni kitu ambacho ameamua kuwajibu sasa wale watu ambao wanaamini kwamba yeye maisha mazuri ambayo anaishi yanatokana na kujiuza na vitu kama hivyo, lakini ni biashara ndio inamuweka hapo, na amekuwa akipush sana biashara yake ya Huddah Cosmetics, lakini pia na deals za hapa na pale. Na hapa kama amesema alivyosema kwamba sitoweka hadharani biashara zangu zingine. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekisema Huddah Monroe? Ni mwanamke ambaye anakuinspire kwa hustle ambazo anazifanya, ama na wewe vile vile unaamini kwamba bado anajiuza ili kuwa na maisha mazuri, maisha ya kifahari haya alionayo? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.